Na mtazamaji, kwengineko kuna picha yake Mama Rachel Ruto ambayo imeweza kusambazwa sasa hivi iliyoweza kuchukuliwa siku ya jana katika hafla ya New Year Eve ya kuvukisha mwaka kwa hotuba ya William Ruto. Picha hiyo ya the First Lady ama mke wake William Ruto, Mama Rachel Ruto, iliweza kuibua hisia kwa Wakenya wengi baada ya Mama Rachel Ruto ama the First Lady kuweza kuonekana akiwa hana furaha na hata sura yake ikionekana ni kama kana kwamba imeweza kufurishwa kwa kitu fulani hivi. Picha ya mke wa rais wa Kenya Mama Rachel Ruto akionekana mchovu na asiye na furaha imedaiwa kusambazwa kama unavyotazama kwenye skrini yako na kuzua wasiwasi ikiwa kila kitu kiko sawa nyumbani kwake. Kulingana na mwanablogu Cyprian Nyakundi, picha ambayo ilinaswa wakati wa chakula cha jioni cha serikali kukaribisha mwaka mpya Jumapili jioni imekuwa mada ya mazungumzo ya umma mtandaoni sasa hivi. Picha ya mke wa rais Rachel Ruto akionekana amechoka na asiye na furaha katika sherehe za mwaka mpya katika ikulu ya rais Nakuru imesambaa kwenye mitandao ya kijamii na hivyo ikaweza kuzua mjadala miongoni mwa Wakenya kuhusu hali yake ya afya. Hata hivyo, kama unavyosoma kwenye skrini yako, ujumbe wa Cyprian Nyakundi uliweza kusema Rachel Ruto alionekana akiwa ameketi karibu na Governor Susan Kihika na uso wake ulionyesha hali ya kutokuwa na furaha na kama ambaye ameweza kufura upande wa jicho. Hata hivyo akiwa na mawazo tele pia. Kumbuka Mama Rachel Ruto ndiye mke wa rais wa nchi, na ukizingatia enzi hizi za mitandao ya kijamii, idadi fulani haiwezi kujizuia kufuata na kuchambua ni kitu gani ambacho kiliweza kutokea kumhusu. Nikirejelea taarifa hiyo ya mwanablogu huyo mtandaoni aliandika viral photo of weary looking First Lady Rachel Ruto sparks online debate. Hata hivyo, picha hiyo inadaiwa kuibua hisia tofauti miongoni mwa Wakenya na baadhi ya watu wakiomba kujua ikiwa mambo yanakwenda sawa na the First Lady. Mwanablogu Cyprian Nyakundi anaamini kuwa ni vigumu kutambua kama kuna hali ya kiafya ambayo huenda mke wa rais anapambana nayo. Anasema kuwa mke wa rais pia ni binadamu kama mtu mwingine yoyote na analazimika kuchoka, jambo ambalo huenda likaweza kubadilisha sura yake ya usoni hapo jana, ambayo sasa imewatia wasiwasi wa Kenya kadhaa.